Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, nakaribisha sana katika kipindi cha siku ya leo ambacho kinaitwa The Artist. Na leo nipo mi Bella Anet na niko na wageni hapo, watajitambulisha kwa majina yao. Habari yako?
Ni nzuri kabisa.
Unaweza kujitambulisha kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Team Melodies, ni mwimbaji wa gospel.
Ya, nami pia kwa majina naitwa Dieudonné. Ya, mimi pia ni dancer.
Dancer. Karibuni sana, ukaribisha katika Bienve TV. Umesema wewe ni mwimbaji.
Ya, mwimbaji.
Alafu wewe dancer.
Dancer pia mwimbaji tena.
Okay, asante sana. Unaweza kumkubalisha mtazamaji wa Bienve TV kama wewe ni mwimbaji?
Ya, naweza.
Ya, imba kidogo.
Kwa imani vipofu wanaona, hata wenye magonjwa wanapona, watu wenye mateso wanafarijika, masikini viwete wanaruka. Familia yako imjue Mungu, mwenendo wako umjue Mungu. Ya, ndio hivyo.
Asante sana, shukuru. Familia yako imjue Mungu. Asante sana, na mimi na try.
Thank you.
Aya, asante, ongeleni sana. Ya, unaweza kutuambia ulianza lini mambo ya uimbaji?
Ya, uimbaji mimi cha kwanza namshukuru Mungu nimezaliwa katika familia ambayo inamjua Mungu. Na pia tena walinisupport kwa uimbaji. Nilivyozaliwa tu nilianza chachi, nikapenda kuimba kwaya na nikaenda kanisani moja kwa moja hivyo. Yes, nilianza muziki wangu ningali mdogo tu, mtoto mdogo ya.
Asante sana. Na unaweza kutuambia ulianzaje yani mambo ya udensi?
Ya, na mimi pia vile vile naweza nikamshukuru kwanza Mungu kwa sababu mambo ya udensi nimeanza toka ningali kijana mdogo sana sana, yani kipindi ambacho nilikuwa bado niko na mjomba wangu ambaye sasa hivi yuko Australia, alikuwa akipenda sana music ya kidunia kidunia. So kwa akiplay wimbo nimekuwa niko tayari, yani niko tayari, niko pale karibu yake. Kwa yeah, nikawa nazoea ile hali ya kupenda penda muziki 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 muziki, yani kitu kama hicho. Yani nikakuja kujikuta nimekipenda zaidi sana. Kiupande mwingine mama yangu mimi alikuwa ni mwanamuziki sana. Sana. Na babangu pia yeye alikuwa kwenye mambo ya mpira, yani kucheza mpira. Kwa kajikuta nimependa sana kucheza. Nilianza kwanza kwenye mambo ya kidunia ya kama kina Baba Kaila nini. Alafu nilivyofikia umri wa miaka 17 ya nikaona acha nimjue Mungu. Nimeanza kuimba mwaka 2019. Ya ndo nikaanza kuingia kwenye kanisa.
Asante sana. Umetuambia mama yako alikuwa mwanamuziki. Sijaelewa mwanamuziki wa kidunia ama kanisani?
Mama yangu alikuwa ni mwanamuziki wa kidunia. Kani mwanamuziki wa kidunia. Lakini siku hizi nayo shaokoka. Yupo tena huko kwenye mambo ya kidunia dunia.
Haya, asante sana. Unaweza kutuambia basi mama yako anakushabikia siku hizi katika hiyo kazi yako?
Ya, mamangu ananisupport sana, ananisupport sana katika kazi yangu ya udensi. Ya, ananisupport kabisa. Ila kitu kimoja ambacho kwanza mamangu alikuwa akinisihi sana mimi kama mimi mtoto wake wa kwanza, kwa nipate kuwa na elimu, nisome. Ya, alikuwa akinisihi sana kama naweza nikafanya mambo kama haya ya kucheza nini, lakini kwanza niko kwanza nimeweka nini elimu kichwani. Na ni kitu ambacho nimekizingatia sana hicho. Sana kutoka kwa mamangu.
Ya, unatuambia kama umeshamaliza masomo?
Hapana, ndo bado naendeleza shule. Yes.
Unaendeleza mambo yote unaendeleza.
Yeah.
Inakuwaje ili ufuate mambo ya kudensi kanisani na mambo ya shule?
Hiyo sasa inatokea na gisi mimi mwenyewe nimejipanga. Kwa hiyo unakuwa na ule muda wa kubalance muda. Kwa hiyo naangalia shuleni naenda. Nakuja kuangalia leo shuleni tuna kuru zile ndogo ndogo. Yeah. Hii unakuta hivyo, leo tuna religion. Sasa unakuta naenda hivyo kwenye mambo ya muziki. Ila tukiwa tunaandaa muziki, tukiwa tunaandaa kama concert ya na shule wa kwanza kidogo hapo nakuwa najiba muda shuleni. Nafanya hata siku mbili tatu siendi shule. Kwa hiyo naenda kwanza kwenye mambo ya nini? Ya concert hivyo kwanza. Maana naendaga naacha na mwaga mamangu naenda kufanya kazi. Na kweli mamangu anaenda ananibariki, naenda kufanya vizuri. Yeah.
Haya, poa, asante. Yeah, na unaweza kutuambia inakuwaje? Wewe mwanafunzi tena?
Yeah, mimi nasoma.
Na unasoma, haujamaliza bado?
Bado.
Na unaweza kutuambia yani una muda wako unaupangaje ukiwa kwenda shule na kanisani, muda wako unaupangaje?
Muda wangu mimi naupanga vizuri tu. Waga na balance vitu fulani. Ikiwa kama ni mambo ya shule, tunafuatilia shule kwanza. Baadaye kwa sababu mimi nasoma asubuhi, asubuhi naenda shuleni, jioni naingia zoezini kupiga zoezi. Yeah, ndio hivyo.
Umeshakuwa na nyimbo zako binafsi?
Yeah, na nyimbo zangu.
Umeshazitoa studio au bado?
Ah, bado wimbo mmoja tu ndio nimetoa studio.
Ah, unaweza kutuimbia kidogo kama huo wimbo wako?
Yeah, naweza. Yu mwema, yu mwema, ah, yu mwema, ah, yu mwema, yu mwema, ah, unapata tabu za maradhi, kwa nini usikimbilie Mwokozi? Yuko tayari akuponye magonjwa, anataka uje kwake wewe. Yu mwema, yu mwema, ah.
Okay, congratulations for your voice. Haya, tunaendelea. Unaweza sasa nao kuniambia faida ambazo umeshazipokea katika uimbaji?
Ya, naweza. Faida ya kwanza mimi kupata kwa uimbaji, cha kwanza nimejulikana. Nimejulikana kidogo nini na watu wananifahamu. Na ile kujulikana nifanya mimi naweka heshima fulani hivi. Heshima fulani imekuwa ndani yangu. Nimshukuru Mungu, bado unaendeleza tu. Tafanya mengi. Yeah.
Haya, asante sana. Basi mashabiki zako unawaandalia nini?
Mashabiki wangu, mimi naandalia ngoma kali tu ambayo watafurahia wenyewe. Yeah.
Kanisani unaimba?
Yeah.
Kanisani sio basi sorry, nimeuliza vibaya. Yaani una group ambao unaingia sio hiyo kanisa?
Amna.
Ah, ni kanisani tu.
Kanisani tu.
Kivyako na
Naimba kivya kwangu.
kivyako kwako. Ndio na huo wimbo ni wa kwako tu.
Yeah.
Nani amekuandikia huo wimbo?
Peke yangu.
Wewe peke yako. Hongera sana. Alafu rafiki yako naye wewe una nyimbo za kwako?
Da, sasa nikadanganya, bado sijaona nyimbo mimi peke yangu. Ila pia mimi ni mwimbaji, ila sijaona nyimbo, ila na mimi najibenzi sana kwenye mambo ya nini ya kucheza. Tunaingia naye kwenye kanisa moja. Sisi wote ni waimbaji, ila ile kujibenzi sana kwenye uimbaji mimi nakuwa zangu kwenye
Umesema ni dhehebu gani?
hapo TAG, Kadafi hapo tunaingia.
Okay, asante sana. Mnaweza kuwashaurije yani vijana kama nyinyi ambao wana vipaji lakini wanaogopa kuvionyesha mbele za watu?
Yeah. Kwa upande wangu mimi nawashauri kwa sababu Biblia yenyewe inasema jitahidini kujionyesha kuwa umekubaliwa nani na Mungu. Kwa hiyo ukiwa na kipaji usikae kimya, jionyeshe. Ukiwa kama unajua kucheza, jionyeshe kama unajua kucheza. Kama unajua kuimba, jionyeshe. Biblia imeruhusu hivyo, haijakataza. Kwa wale ambao hawajapenda kujionyesha, mimi nawasihi mimi wajionyeshe kama wanajua kazi. Yeah.
Kuna ndugu yako ambaye anaitwa Alphaton, anaimba nyimbo za kidunia. Ya mbona mnaishi naye? Hakushawishi uende na uimbe hizo nyimbo?
Ah, no, hawezi kunishawishi hivyo.
Hawezi kushawishi hivyo?
Yes.
Basi inakuwaje muishi pamoja na hilo? Yaani hata siku moja hajakwambia?
Amna, ila mimi ndo namwambia, mimi ndo namshawishi mimi katika kazi yangu ya Injili, namshawishi siku moja tuje tuwe pamoja, tunaimba pamoja mambo ya Injili.
Ukiwa unamshauri anakwambiaje?
Akamwambia ipo siku tutafanya kazi.
Ndio anakwambia. Na wewe you believe in atakuja.
Yeah, ipo siku. Yeah, atakuja.
Okay, poa. Ana music kama ngapi huyo?
Ah, siwezi kufahamu, ni nyingi lakini
Lakini unamfuatilia na wewe na unamshabikia.
namfuatilia sana. Sana.
Umesema unamshauri na unamshabikia, basi itakuwaje?
Yeah, mimi namshabikia kwa sababu anajua kuimba.
Unajua kuimba.
Yeah. Na isitoshe ananifundisha.
Anakufundisha na wewe.
Yeah, ananifundisha kuimba.
Lakini wewe unaenda kwenye nyimbo za Mungu, lakini yeye
Yeye bado anazama kwenye bongo flavor.
na wewe unaweza kuniambia basi changamoto ambazo umeshakutana nazo katika huo udensi wako?
Ya, changamoto mtangazaji huwa hazikosi. Changamoto ni nyingi sana na tumeshazipitia nyingi sana katika udensi. Naweza nikasema nilipoanza na mpaka sasa hivi nilipopafikia hapa nilipo, nimepitia changamoto nyingi sana. Leo unaweza kukuta tumefanya kazi, yani tumemhangaikia mtu anatupelekesha jinsi anavyotaka. Yani asubuhi, mchana, jioni, unakuta muda mwingine unajinyima nafasi wewe ya kwenda shule, unakwenda kwenye kazi yake. Afika siku ya tamasha Siko performance, nafanya kitu kabisa kinaonekana konki, afu mwisho wa siku watu hawatalipa chochote kile. Unaona? Kitu kama hicho ni changamoto ambazo tunazipitia, na ndio akosagi ile changamoto unakuta katika mtaani kwenu. Ya kama mimi upande wangu mimi nilikuwa ni mwanasoka, nilikuwa nicheza mpira, lakini kipindi nilivyotoka kwenye mambo ya soka nikajiweka kwenye mambo ya Kikristo. I say watu saa wewe kivipi unaanzaje kwanza kwenda mambo, yani mambo mengi sana. Unaona, hiyo nyingine ni changamoto, ila changamoto kubwa kabisa ni hiyo. Ya, ni hiyo kabisa, unakuta tunafanya kazi na mtu ila hatufanyeje, hatutupa chochote kile. Lakini sasa hivi naweza nikasema sasa hivi hapa hivi free tu, nafanya kazi nalipwa. Sasa hivi nimeshakuwa ni konki, ila
Sio kama zamani.
sio kama zamani. Kwanza mwaka 2019 nilivyoanza, maana nilifanya mimi kuimba Christmas, mwalimu wangu wa kwanza kunichukua kwenda kupiga concert alikuwa ni mwalimu Pokele, ya Pokele George, ni mwimbaji naye wa nyimbo za gospel. Alinikujaga akanichukua tukafanya naye kazi, lakini hakuweza kunipa chochote. Ya, kazi yangu ya kwanza mimi kuanza na kuanza kupewa kidogo nimefanya na Emblem of God, ya ile kundi ambayo inasimamiwa na Brother Etienne. Ya ile ndo nilifanya nao kazi kabisa, na wakanipa kidogo kidogo kunifuta nini machozi. Kwa hivyo nikawa na ile moyo, maana nilikuwa nishaanza kuvunjika moyo, nafanya kitu afu sipati faida. Hadi mama ananiambia, wewe kila siku unacho unaniaga hapo naenda huko, lakini sioni chochote kile. Namwambia tu mama, Mungu yupo. Ila sasa hivi nimegamia kwenye kundi ambalo linaitwa LOJ Gospel Music. Ya, na siku hizi mbili tatu tumepiga concert hapo na kila mtu ameridhika kabisa. Yeah.
Haya, asante sana. Turudi nyuma kidogo. Umetuambia hivi ulipoanza mwanzoni, yani ulikuwa umetoka mambo ya soka kaingia mambo ya Kikristo.
Yeah. Kristo yani.
Basi changamoto zipi zile changamoto ulikuwa unataka ongee, ulizikwepaje? Yale mambo ulikuwa unaambia wanakwambia, ulikuwa unavumilia ama ulikuwa unawajibu kivyako?
Ama unajua watu sasa hivi wanaona mtu akitoka kwenye mambo ya kidunia akienda kwenye mambo ya Kikristo labda ule mtu ana nini? Hana akili. Yeah. Mimi sikuwa na wajibu chochote kile.
Ulikuwa unavumilia.
Navumilia, tunaona ni kawaida.
Sema ni Mungu alikuwa
Ni kitu ambacho Mungu amefanyaje? Amekipanga. Ndio nilikuwa niko kwenye mambo ya soka, mambo ya udensi ile ya kisanii, lakini nilikuwa nikisema siku moja nitakuja nifanyeje? Nimfanyie Mungu kazi. Na ni kweli Mungu alikuwa akisikia kilio changu na akaona kule ambapo nilipo mimi hakunifai. Kwa ndo akanileta huku. Kwa nilikuwa fanya nikiambiliwa hivyo, mimi naona tu ni kawaida kwa sababu nilikuwa nayasikia na yapitisha hivi na ganga na ya kwangu tu. Ya, ilikuwa inanipa mimi wakati mgumu, unakuta muda mwingine kama hivi kwenye kijiji chetu kama kuna mwimbaji wetu fulani, tuchukue mfano amefiwa au vile ana sherehe pale nyumbani kwao, sisi kama kanisa tunatakiwa twende tufanye nini, mafariji pale. Nakuta nashindwa, nitaanzaje, wenzangu watafanyaje, watanielemea mimi. Lakini nikuja nikaona hapana, nimeshaamua kufanya, acha nifanyeje, nifanye tu. Ya, ndo changamoto ambazo nilikuwa nazipitia hizo na nazitatua peke yangu.
Haya, hongera sana. Tunaenda kwa mwingine hapo, kaka mwingine, na unaweza kutuambia basi faida umeshatuambia changamoto na wewe ambazo umezipitia, japokuwa umekulia katika familia ambayo iliokoka, si ndio ulituambia?
Yeah, nimefukua.
Au kuanzia wewe kidunia?
Amna.
Haya, unaweza kutuambia sasa changamoto ambazo umekutana nazo?
Yeah.
Kwa kuwa ni hivyo. Yeah. Penye faida hakuna yani hapakosi changamoto.
Yeah. Changamoto ambazo nimezipitia mimi, cha kwanza nilivyoanza kuimba mimi. Mara ya kwanza mimi kuanza kuimba, watu hawakunikubali. Wanaanza kunivunja moyo, no, wewe huwezi kuimba nini. Ndio changamoto ya kwanza hiyo. Ya pili ni changamoto ya magonjwa. Magonjwa yaliniandama sana, ni kipindi bado niko mtoto mdogo. Niliumwa sana. Maana mpaka wazazi wenyewe wakakata tamaa ya kwangu, ati mtoto anaumwa sana ni nini? Lakini Mungu alikuwa na kusudi tu, alijua tu siku moja nini zile dharau ambazo tulikuwa tunaonikia zamani zitaisha. Hapo mbele nitakuwa mtu mkubwa sana. Ya, na mimi naamini hilo. Yes.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, tunaendelea, usichoke kutufuatilia. Naomba mwage mtazamaji wa Bienve TV na ushauri kutoka kwako.
Okay, asante watazamaji wa BTV. Usichoke kuitazama BTV, TV yako pendwa.
Ya, naweza nikashauri vijana wenzangu kuwa wewe ambao una kipaji chako kama mimi, kama Brother T Melody, ningekushauri usijidharau, ila ningekuomba kama una kipaji changu au kipaji cha rafiki yangu hapa, naomba na wewe ujitoe kama gisi nilivyojitoa mimi na rafiki yangu hapa. Asanteni sana.
Okay, mtazamaji wa Bienve TV, nashukuru sana kwa nasi mwanzo hadi mwisho. Nakushukuru sana. Kilikuwa kile kipindi cha The Artist, na usikose kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.